Omaya, hauna jeuri ya kunipiga kibao mimi. Mimi ndiyo Miraji. Sawa, mimi ndio Miraji. Haunijui, mimi ndio Miraji. Si tunaelewana? Mimi ndiyo Miraji. Sasa basi, nataka nikuonyeshe. Nataka ujutie kwa hiki ulichokifanya. Niangalie huku, niangalie huku. Wewe. Sasa basi, nataka nikuoneshe kwa mimi ndio Miraji na mimi ndio mtu mwenye roho mbaya. Yaani ukisikia mtu mwenye roho mbaya ndo mimi. Sina huruma hata kidogo. Si tunaelewana? Si tunaelewana? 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 Kumbe ni mwoga eh? Chapu.
Itapendeza kama hii. Nikachukua hii.
Nimeipenda hiyo.
Babu, hivyo binti alikuwa anaitwa nani kwanza?
Naam. Babu, huyo binti alikuwa anaitwa Omaya.
Babu, walipombaka kilitokea nini?
Naam. Walipombaka yule msichana, baada ya kumbaka yule binti alikufa, mpaka alitokwa na damu, akaanguka chini. Alipoanguka ile damu sasa ikadondokea pale. Kumbe pale kulikuwa na makaburi. Sawa? Sijui mnanisikia kwa umakini wajukuu zangu. Unaona? Baada ya kudondokea yale madamu zikadondoka pale chini ya ardhi, kumbe kulikuwa na makaburi yale ya zamani, ndio mizimu ya pale ikamshika yule binti.
Nisikizeni niwaambie kitu kimoja. Nadhani kilichotokea hapa kila mmoja ameona, si ndio? Kilichotokea hapa kila mmoja ameona. Sasa basi, inakuwa ni siri yetu. Inabaki kuwa siri yetu. Si tunaelewana? Unanielewa mzee?
Kaka, unatetemeka nini? Usituingize kwenye hii kesi. Wewe ndo mhusika na mauaji. Unatambua fika sisi tulikuwa na plani nyingine tofauti kabisa na hiyo iliyotokea. Sasa sisi hatumo kwenye hiyo kesi.
Nisikize kwa makini Tonga. Mchongo ilikuwa ni kubaka na si kuua. Sasa basi, kwa sababu imetokea amekufa na haikuwa lengo na haikuwa plani, mchongo ni mmoja. Ili kupoteza ushahidi, askari misitu asije akatukuta au akaikuta ile maiti, tunamchukua tunaenda kumzika, alafu tunaendelea na kilichotuleta. Napingwa.
Kaka.
Kwa unanipinga, utamfuata yule. Unanipinga, utamfuata yule. Watonga.
Kilichopo twende.
Nimemaliza.
Twendeni nyumbani. Tayari nimeshafanya mauaji. Tunabaki msituni kufanyeje?
Tonga. Nadhani mmenielewa. Point iliyobaki ni moja. Tunachukua ule mwili tunaenda kuzika. Tunapoteza ushahidi. Si mmenielewa? Oa, unashangaa nini?
Twende tufanye kazi.
Tonga, hivi ni ujinga gani unafanya? Mwanangu, mbona kama unakuwa pia hauna akili? Mwanangu, tumeua. Tunazika, unarekodi, unapiga picha, unataka mpelekee nani?
Barida barida.
Acha ujinga mwanangu, ifikie kipindi ukue.
Sawa sana nimekuelewa hilo.
Takuzingua mwanangu.
Lakini ndo kazi yangu leo ni.
Takuzingua. Sasa nisikizeni kwa makini. Sitaji kuona machozi ya mtu.
Na wala sitaji kuona mtu akinungunika wala kulia. Na safari yetu iko pale pale. Sisi tunaelewana?
Live.
Ndio.
Unapokuwa umetembea, ikitokea changamoto sio wakati wa kulaumiana. Inabidi tukabili tatizo kwamba tunafanya nini ili kuendeleza maisha. Si mmenielewa? Kuweni makini.